Tobias Kifaru, kwa mara nyingine tena mmepoteza dhidi ya Simba Sports Club leo mkiwa katika uwanja wa nyumbani kwa magoli 3-0. Niambie kwa namna ambavyo umeutizama huo mchezo na nini sababu ambayo umeiona hadi nyinyi kupoteza tena kwa idadi kubwa ya magoli.
Kwanza niseme tumepata janga zito sana, janga ambalo vichwani kwa wachezaji limekuwa kwa asilimia kubwa. Tulikuwa naye tukifanya kazi pamoja, tukila pamoja, tunalala pamoja. Idi Mobi kuondoka kwake kumewapa simanzi kubwa vijana. Hakuwa kwenye mchezo kabisa dakika 45 za kwanza. Na zile picha ambazo zimeonekana hapa, zimewatoa mchezoni kabisa, sababu Idi Mobi hajaugua, sema amekaa labda siku mbili wiki nzima hospitali, ni ghafla leo kesho hayupo. Kitu kile kimewatoa, na ukiangalia tumemzika pale Shinyanga Jumanne wiki hii. Kichwani mwao akili hazijarudi. Walikuwa wanakula pamoja, wanacheza mpira pamoja. Hiki kitu kimetutoa. Ukiangalia makosa yaliyokuwa ya wazi, lakini kipindi cha pili kidogo kile akili zimerudi, tukaona tuwabana tucheze kidogo. Lakini kipindi cha kwanza nadhani hatukuwa kwenye mchezo kabisa. Simba alitumia makosa yetu mengi kuweza kupata magoli. Kwa hiyo niseme tu, sio kusema tuna ile ilikuwa haijatoka lile swala la Idi Mobi, swala ambalo limeumiza sana nyota wetu. Ndio.
Labda kwa upande wa Simba waliwazidi sana eneo gani?
Kwanza niseme Simba timu kubwa, ni wawakilishi wa nchi na wametoka kufanya vyema michuano ya kimataifa. Lazima uheshimu Simba. Wameshinda michezo miwili mfululizo hivi karibuni. Kwa hiyo kile ambacho wamekipata kule lazima waje huku kwa kasi kubwa kwenye ligi. Timu kubwa, umeona inavyocheza, unaona walivyo kiwanjani, wanavyojipanga. Kwa hiyo ni timu kubwa ile, lazima uheshimu.
Kwa hiyo Simba haiko unga kama vile ambavyo ulituambia kabla ya mchezo.
Na kwa nini nimekuambia walitumia mwanya wetu, makosa yetu. Leo hatukuwa uwanjani vema kutokana na janga zito ambalo sisi tumepatwa nalo la msiba mzito. Kwa hiyo wao wakaonekana bora pale kiwanjani sababu akili za wachezaji wetu. Na ukiangalia picha zilizokuwa zinaonyeshwa hapa iliwauma sana nyota wetu. Wengi tumetoka nao kule Shinyanga, wengi wamemhudumia Idi Mobi. Sasa kumuona Idi Mobi mwenzao, ile kitu hakikuwa machozi yapo kiakili, ile nini wameteseka sana kuona mwenzao hayupo leo.
Kwa hiyo hakuna sababu nyingine ambayo imefanya Mtibwa Sugar leo mfungwe magoli mengi isipokuwa hiyo bado ipo akilini.
Bado asilimia kubwa ipo akilini sana. Na kwangu mimi, hata mimi unavyoniona, nimeshiriki kule Shinyanga kwa asilimia zote, nimekuwa na kumbukumbu.
Sio kwa ubora wa Simba.
Kimwona Idi Mobi rafiki yangu nilikuwa naongea naye, amekuta amelala. Nimkuta pale hospitali ya Benjamin Mkapa amelala. Niliumia sana. Kwa hiyo sisi kama binadamu, ukimwona mwenzio unapata mshituko kidogo. Hii ilifanya Simba wapate mwanya. Sio Mtibwa ile ambayo nilitegemea kuiona leo. Simba wamechukua mwanya, tatizo letu kuweza kutuadhibu kutokana na janga zito ambalo sisi tumelipata.
Na sio kwa ukubwa wa Simba na upana wa kikosi ambacho wako nacho ndio kimewafanya mpaka leo waondoke na ushindi huu.
Umeona kidogo, umeona kipindi cha pili kidogo wamekuja juu, wameziwia. Magoli yote yamepatikana kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili umeona kidogo wameamka. Ala, kumbe tunacheza mpira na timu kadhaa, lakini kiakili wali hawakuwa vizuri leo.
Kwamba wachezaji wako hawakuwa vizuri.
Hawakuwa vizuri. Hata leo huwa tunaongea wewe na mimi. Tunacheka, unanihoji, unataka vitu vyangu. Usikie Kifaru kaondoka ghafla,
Itaniuma sana.
utafunga safari utakwenda Songea tu lazima. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimewapata nyota wetu.
Lakini Simba wamecheza kikubwa sana.
Ya, timu kubwa, nimekuambia timu kubwa. Sio timu ndogo, timu kubwa. Timu kubwa, lakini bado kama tungekuwa sawa sawa tungefanya upinzani mkubwa sana leo.
Kama tungekuwa sawa sawa, tulikuwa na uwezo wa kukabiliana na Simba ipasavyo. Ndio.
Mmecheza playoff mara mbili mfululizo katika ligi kuu. Kwa namna gani sasa mnajipanga kuweza kuinusuru timu ibaki katika ligi kuu?
Tumebakiwa na michezo mitano. Azam, Coastal Union, Polisi Tanzania, hizo zote mechi tunatoka. Hapa nyumbani tutakaribisha Kagera na Geita. Sisi tunahitaji pointi 6 tu tusalie. Tunahitaji pointi 6 tusalie kwenye ligi. Tutapambana, tujipange, tuone tunafanyaje ili timu iweze kusalia kwenye ligi. Kuna wenzetu ambao wako chini na pointi 17, kuna wenzetu wana pointi 20, sisi tuna pointi 29, wana kazi. Sisi tunaonekana tuko nafuu, tunaweza tukahema kidogo. Tunaweza tukahema, lakini kuna watu bado wako chini sana. Kwa hiyo sisi bado tuna uhakika kwamba hatuchezi playoff. Dhamira yetu tutapambana mechi 5 tucheze ligi kuu msimu unaokuja.
Baada ya mchezo huu labda ulipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji na kitu gani ambacho mmezungumza nao
Baada ya mchezo ambao umemalizika, sijapata muda kuzungumza nao, lakini sababu ni familia yangu, nitakwenda nitazungumza nao kipi ili turudi mchezoni kutokana na tatizo ambalo limetupata.
wa leo huu?
Ndio.
Bila shaka umeona Simba walivyocheza na kuna wachezaji pengine wamekuvutia sana kwenye mchezo wa leo. Isitoshe magoli matatu yote wamepata kwa mchezaji mmoja, Jean Baleke.
Kule safu ya ulinzi nadhani mwalimu ana kazi kubwa.
Safu yake ya ulinzi haiko vizuri.
Magoli mepesi sana, haikuwa magoli ya kiutaalamu sana. Tulipwaya, nikwambia tulipwaya zile dakika 45. Dakika ya kwanza mpaka ya 9 walishapata goli 2 wale. Yaani mpaka kurudi mchezoni ilichukua muda kidogo. Ukipata msiba ni janga zito, janga zito, janga kubwa. Hutamuona tena yule ambaye ulikuwa unakula pamoja naye.
Kwa Simba wamefunga magoli mepesi sana, safu yao ya ulinzi haiko vizuri.
Mepesi sana. Sio kusema Simba ndio timu bora, timu ya kawaida. Kama sisi tungeamka salama bila tatizo lililotukuta, tungepambana na Simba vizuri.
Nyota wa mchezo unampa nani Tobias Kifaru?
Siwezi kumpa nyota sababu amefunga magoli ambayo sio ya kiutaalamu sana kutokana na matatizo ya sisi wenyewe kuwa na kipindi kigumu cha msiba. Sio kusema umpe sifa huyu aliyofunga kwamba amefunga magoli, ni kutokana tu na makosa madogo madogo ya safu yetu ya ulinzi. Niseme hawakuwa kwenye mchezo leo.
Sawa, kwa hiyo nyota yako unampa nani kama sio Jean Baleke?
Wote wachezaji wa Simba wamefanya vizuri.
Sawa, Simba Sports Club baada ya mchezo huu wa leo watakwenda kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Horoya tarehe 18. Kwa namna gani ambavyo unautizama mchezo huo, na wao wamesema kwamba mmewapa kipimo kizuri kuelekea katika mchezo huo?
Watafanya vizuri Simba, timu nzuri. Watafanya vizuri. Naamini rafiki yangu Juma Mgunda, maana ni Mtanzania mwenzetu, ana uwezo mkubwa sana. Nadhani kuna jambo ambalo ataliongeza, kuna jambo ambalo ameliona atalifanyia kazi ili Simba iweze kufanya vyema michuano ya kimataifa.
Shukrani sana.
Asante.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.